Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Mambo vipi? Mimi naitwa John Justin John Alet, lakini siku ya leo nimeamua kidogo nitoke nje ya mazingira ya studio kwa sababu ya hali ya hewa kidogo. Unajua nje kidogo kuna hewa fulani ambayo ni natural inatoka kwa Mungu straight moja kwa moja. Sharti ni lile lile, kama ndo kwanza umejiunga na sisi, kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe kitakuwa kinakuhusu, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari, taarifa na matukio yetu kila itwapo hii leo. Moja kati ya issue ambayo nakuletea siku ya leo ni swala zima la muziki. Ujue muziki asilimia 99 muziki umetawala kila sehemu. Kanisani utaukuta, msikitini utaukuta, misibani, lakini pia katika jamii ambayo tunaishi muziki unachukua nafasi kubwa. Sasa ishu kubwa ambayo imenipa nguvu sana kuliongelea hili swala ni kufanya ulinganisho wa muziki ambao tunaupata hivi sasa. Je, unakidhi kile ambacho jamii inakitaka? Ukisikiliza miziki mingi ya zamani ilikuwa inaongelea zile story ambazo zinatoka mitaani moja kwa moja. Utasikia Mzee wa Busara, utasikia nyimbo kama mtu anamuelezea mtu kama Side, Side kafanya hiki na hiki, vitu kama hivyo. Sasa tujaribu kulinganisha muziki wa zamani na wa sasa. Je, unaipelekea jamii kile ambacho jamii inakitaka? Una nafasi nzuri ya kutoa maoni kwa kile ambacho nimekuletea siku hii ya leo juu ya swala zima la muziki. Je, unahisi muziki ambao tunaopata hivi sasa una uhusiano mkubwa na kile ambacho jamii inakitaka? Lakini katika hili nimepata chance ya kupiga story na mkongwe wa muziki hapa, namzungumzia Baisa Mr Blue. Ameweza kugusia vitu vichache ambavyo moja kwa moja vinahusiana hiki ambacho nimeweza kuletea siku hii ya leo, kwamba ni kitu gani ambacho damu changa ambayo inaingia katika swala zima la muziki inatakiwa ifanye, lakini pia kagusia ni vitu gani ambavyo vinatakikana katika muziki. Mimi naitwa John Justin John Alet. Kama ndo kwanza ujiunga na sisi, kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe kitakuwa kinakuhusu. Kwa sasa nitakuwa nasema bye bye, lakini zaidi endelea kutufuatilia. Bwana Baisa, mimi nikuvamie. Kwanza, tofauti ya jiji la joto na huku umeiona ipi?
Tofauti hakuna tofauti sana kwa sababu bado ni Tanzania na kama unavyosema jiji la joto.
Okay. Yeah.
Sasa huku kidogo tofauti yake naweza kusema kwenye upande wa hali ya hewa hiyo, tumekutana tupo karibu na ni ziwa ile.
Okay, ya kiasi.
Kwa hiyo ni mwendo tu wa kuchukua samaki na kumtafuna.
Okay, bwana, wewe kama msanii ambaye kwenye industry tuseme kwamba una muda mrefu sana, una neno gani la kuambia vijana ambao damu zao bado ni changa kabisa?
Nachoweza kuambia kwanza, nidhamu lazima wawe nayo. Na safari ya mziki ni ndefu sana, au sio? Kwa hiyo nidhamu lazima wawe nayo na wafanye kazi kwa bidii, au sio bwana? Pia watengeneze miziki ambayo inalisha jamii. Jamii ina njaa sana.
Okay. Una maana gani unaposema jamii ina njaa?
Jamii ina njaa, ina maana tumeona jamii inapotea kwa vitu vingi sana.
Okay. Okay.
Kwa tofauti na kuipoteza kwenda kuambia twendeni tukaruke.
Okay.
Sababu naona nyimbo nyingi sasa hivi twendeni tukapari, au sio?
Yeah.
Bila kujua wana upari wazima kiafya, kisaikolojia.
Tukawa.
Tumeona watu wengi wanajiua sasa hivi, mambo yamekuwa ni mengi.
Okay.
Kwa hiyo kama msanii una kazi pia hiyo.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.